Yes, Bwana asifiwe mtu wa Mungu. Naitwa Evangelist Mukasa. Mungu akubariki sana kwa nafasi ambayo unaitenga kusikiliza neno la Mungu. Ni vyema unijuze kadri neno la Mungu linavyokubariki. Pale ambapo unaweza kuwa na swali, bora tuachie ujumbe, hakika nitakujibu kwa kadri Biblia inavyotuongoza. Naitwa Evangelist Mukasa. Leo hii naomba nikuachie ujumbe huu kwamba usiwe na hofu. Wewe umekuwa kiumbe kipya. Oh my God, my Lord. Natamani ujione kwamba wewe ni umekuwa mpya. For instance, ukishamkiri Kristo, ukakubali kwamba Bwana Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu, wewe umekuwa mpya. Biblia inasema kwamba usitazame ya kale yameshakwisha. Naomba nikusomee Wakorinto wa pili nasoma 5 mstari wa 17. Ukifanikiwa soma yote ili upate ujumbe kwa umakini. Hata imekuwa, oh my God, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Alright. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Oh my God. Ni hivi, inawezekana kweli umekuwa na shida. Inawezekana kweli uliwahi kumkiri Kristo, lakini ni vyema uanze upya. Oh my God. Kuanza upya hakuna ubaya. Wakati mwingine vita vikiwa vinaendelea, unaona kwamba wanafika wakati wanarudi nyuma, wanajipanga upya. Okay, tuko mwanzoni kabisa mwa mwaka. Ni bora uanze upya. Useme, Bwana wangu Yesu Kristo, leo hii nakiri kwamba wewe ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Yote niliyoyatenda Bwana, naomba usikumbuke dhambi zangu. Naomba unirehemu, nirejee tena, nisimame. Huwezi kuanza mwaka ukiwa kinyonge. Anza mwaka na nguvu. Kweli hata kama umetenda dhambi jana, anza upya. Mwambie Bwana nirehemu, nimesimama tena Bwana, nakutegemea tena Bwana, nategemea nguvu zako, nategemea uwepo wako. Do this in every day in your life. Kila asubuhi uamkapo, mwambie Bwana Yesu, nimekuwa kiumbe kipya Bwana, naomba unirejeshe nguvu, naomba uniinue, usikumbuke dhambi zangu, naomba ubariki kazi zangu za mikono. Bwana Yesu, mimi nimekuwa kiumbe kipya, naomba mataifa yajue kwamba nimeokoka na mpenda Kristo, naye ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Do that. Fanya hilo mara kwa mara. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Tutaendelea kuleta neno la Mungu kwa ufupi, neno ambalo lina uzima ndani yake. Hatuhitaji kuleta vitu vingi sana kwa wakati mmoja, lakini kwa sasa tule chakula hicho kidogo, chakula kidogo, kwamba ya kale usiyakumbuke, yote yamekuwa mapya, umekuwa kiumbe kipya, umekuwa damu mpya ndani ya Kristo. Bwana ni mkombozi wa maisha yako. Hata biashara yako unaweza ukaenda ukamkabidhi Kristo, ukamwambia Kristo, nimekabidhi biashara hii. Kweli zamani nilikuwa nafanya nilipata hasara, lakini raundi hii nimekukabidhi biashara hii, sitopata hasara tena. Ukifanya hivyo mara kwa mara, Mungu atakubariki. Naitwa Evangelist Mukasa. Endelea kunijuza kadiri ujumbe unavyokubariki. Hakika Mungu ni mwaminifu. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbariki mtu huyo Bwana. Kadri asikiapo ujumbe huu Jehova, utende kazi ndani yake, naye atakutukuza na atakushukuru in all their lifetime. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Barikiwe.